Mwanikali chapa dia chapa. Mwanikali atete alipata pakati. Aune ole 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 ole. Ipani kiaka au kuna jiswata. Imali kwa jaswakati au kuna misana.
Mariamu! Mariamu mke wangu!
Kuna nini mume wangu?
Mariamu sioni, macho sina mke wangu, macho sina mke wangu, sioni. Sioni Mariamu, Mariamu. Mariamu, sioni, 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 Mariamu, macho, macho kama.
Kuna nini mume wangu? Mbona hamna kitu? Mume wangu, mbona hamna kitu?
Macho, macho sina.
Hamna kitu baba, hamna kitu baba. Kuna
Macho kama Mariamu, sioni, sioni Mariamu.
Mume wangu anivuruga. Kuna nini baba?
Mariamu, niletee maji, niletee maji, babu, niletee maji. Niletee maji, babu. Mariamu, lete maji Mungu. Lete maji mke wangu. Mariamu, bado, bado, sioni, sioni bado mke wangu. Mariamu.
Mjomba.
Basi tulia mjomba, tulia. Tulia mjomba, najua unaumia. Kwani siku mbili hizi huyu binti alikuwa anaumwa macho?
Mjomba, mume wangu mimi hajawahi kuumwa macho. Ni ghafla tu mjomba.
Basi pole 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 mjomba.
Mjomba nisaidie.
Nimempigia mkwe wako simu aje tujue tunafanyaje. Na bahati nzuri huyo hapo anakuja. Basi tulia.
Jamani, jamani, mwanangu jamani, mwanangu jamani, mwanangu jamani, mwanangu kapata upofu.
Pole pole, nyamaza.
Pole mama, pole pole pole. Pole najua, pole. Najua unaumia. Pole sana mama. Pole pole pole. Pole, poleni sana. Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Tushafika tujue tunafanyaje.
Twende hospitali, tupeleke sasa hivi hapa eh.
Kweli bora wote twendeni hospitali tujue moja nini tatizo.
Hapana. Hospitali ni mapema mno. Sababu hiari imemtokea ghafla huyu. Umeona? Kuna sehemu nataka niwapeleke.
Mjomba, twende basi hiyo sehemu ambayo unafahamu.
Basi haina shida. Jiandaeni twendeni. Mtima mwana kibuyu. Nimekuja ama tumekuja tuna matatizo.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Ngoja tuwaite walimu waweze kutuangalizia tatizo nini. Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa, haina shida.
Mwanikale atete alipata pakati. Aune ole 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 ole. Ipani kiaka au kuna jiswata. Imali kwa jaswakati au kuna misana. Ne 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 mali chaka kwa chawi woneji chawi wagaji.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Nini habari?
Ah, salama.
Ni matatizo makubwa sana nyinyi wanadamu.
Ndio.
Nimeona mengi toka huko natoka navuka maji, lakini mambo mengi nimeona kwenye binadamu.
Ndio.
Poleni sana.
Asante, tushapoa.
Mbona mmemwacha nyumbani mgonjwa?
Ah, tumeona kidogo tuje kwako ili tupate mwongozo.
Sawa sawa. Mgonjwa wetu amepigwa uchawi dume.
Uchawi dume?
Uchawi dume. Hakuna mwanadamu anafahamu uchawi dume. Lakini aliyefanya hivi ni mwanaume. Na ametengenezwa kweli kweli. Tukifanya masiala mkamwachia tu, yameanza macho, si ndio? Tafata mwili kuparalyze. Mwisho wa siku tutamtia kwenye mwanandani.
Hilo ndo kusudio alilowekewa yule uchawi dume. Na kwa sababu naifahamu kwa nini kapigwa uchawi dume, kuna anayejua hapo?
Hapana, ndio maana tumekuja kwako.
Naifahamu sababu yake, na aliyemfanyia hivyo namfahamu vizuri. Nitawatajia, nitawaambia. Sina lengo tusuluhishe, niwasaidie.
Ndio.
Tusaidie.
Ilikuwa hivi.
Naona utani vile unafanya, wala siamini. Achunga mama usijendanganya, ukaniacha mimi, si unajua baby, mwenzako nakupenda sana, kukuacha siwezi. Si unajua baby, mwenzako nakupenda sana, kukuacha siwezi. Anajua lini atanipa riziki, wakishua moyo kanadunda, usije nitoa machozi. Nimeoza nimevunda na pagawa kwa mapozi, ugonjwa wangu kukupenda mwenzako nimeoverdose. Na wapi umepona ulipoficha mizizi? Anajua lini atanipa riziki, wakishua.
Ah, mdogo wetu.
Vipi bwana?
Vipi kush Italiano?
Kama kawaida.
Kama kawa mzee. Naona mwanangu mambo.
Mazingira ya genge hapa tunajua.
Haina noma. Dogo nakukubali sana, mjasiriamali sana. Na kisongi kwa mbali. Vipi Mkundaba yupo?
Ah, yupo ndani hapo.
Ah, na mwanangu anapenda sana kukaa ndani huyu mwanetu.
Aweza akishua.
Nishtulie basi mara moja.
Bro. Sasa Mkundaba.
Kush Italiano. Mwanangu vipi?
Ah, safi tu.
Naona unapenda kukaa ndani kama utumbo mwanetu.
Ah, hamna, si unajua nimetoka mishemisha alafu nimetoka kishenzi, nimepumzika tu.
Nimeitika wito mwanangu.
Sawa sawa.
Nije kwa mwanangu nikusikilize.
Nashukuru sana. Hapa nimekuita kwa kitiki kimoja. Unajua wewe ni rafiki yangu. Mimi tumetoka mbali sana. Na katika marafiki zangu wote nimekupointia kwa sababu nimeona wewe hautoniangusha. Benjeku, nimeona kwa hili unaweza ukanisaidia.
Kabisa, wewe mwanangu.
Na ndio maana Na ndio maana nikakupointi wewe.
mwanangu wewe.
Kwa sababu najua tunaaminiana sana. Shemeji yako mimi nimeachana naye.
Mariamu?
Nimeachana naye. Nimeachana naye na nimempa talaka hizi tatu, ambao katika Uislamu ukimpa talaka tatu mwanamke uruhusiwi kumuoa mpaka ulewe aje achike ndio kuja tena umuoe. Hapa ndo nakumbuka tu yale maneno ya wazee waliposema kwamba fikiri kabla ya kutenda, tumia akili. Kwa sababu ukichukua maamuzi ya kukurupuka matokeo yake ndo kama haya, unabaki kuumiza moyo wako. Mimi nachokwamba tunisaidie. Ninachokwamba mimi shemeji yako kwamba mimi nilimwacha, mimi nataka umuoe.
Una Mwanangu wewe.
Mbona stuka?
Umwache mapuzi basi bwana. Ongea kitu ambacho
Benjeku wewe, mimi nishakutania rafiki yangu. Nisikize, mimi sijakutania. Mimi nakwambia kitu ambacho kimenyooka. Mimi nipo serious kweli Benjeku. Mimi nahitaji umuoe yule mke wangu. Kwa sababu mimi nimempa talaka tatu. Mimi siwezi tena kumrudia yule mwanamke mpaka olewe achike. Ndio maana nikakwambia, ndio maana nikakuita mimi. Nahitaji msaada wako kweli kwa sababu mwanamke bado nampenda yule.
Yaani mwanamke aliolala na rafiki yangu wa damu, mimi tena neno nikamuoe.
Benjeku wewe.
Yaani pika pakua.
Benjeku. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikize, ndio maana mimi nikakupointi wewe kwa sababu
Mkundaba unanikosea ndugu yangu.
Hamna rafiki yangu, nisikize basi. Mimi ndio maana nikakupointi wewe kwa sababu hakuna marafiki katika watu wote ambao mimi najuana nao. Hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Na ndio maana mimi nikakupointi wewe rafiki yangu. Mimi nakuamini na najua hutoniangusha. Mimi nachokuomba tu muoe yule mwanamke. Ila sasa ukimaliza saba tu za mwanzo zile, nakuomba tu umpe talaka, kwa sababu nafanya hivyo mimi nataka mwanamke nampenda, nataka nimrudie, na ndio maana nikakwambia mimi naomba msaada wako Benjeku.
Unajua kuoa sawa, kuoa unajua kuna vipengele. Wewe utaweza kugharamia mashughuli makubwa kwa sababu mimi mwenyewe unavyojua mwenyewe peche ya lolo. Astroloway. Sina uwezo wowote wa kwenda sasa hiyo
Nisikilize basi Benjeku. Swala la gharama hivyo ni vitu ambavyo watu tu maamuzi tu ya watu tu kwamba wanataka mashughuli gharama kubwa si, lakini kwani mfano mdogo hata ndoa ya mkeka watu wanaozesha jana. Hamna gharama.
Sawa, mimi naweza nikasema ndugu yangu naweza nikasaidia. Yule mwanamke mwenyewe atakuwa kwa sababu anajua kabisa kama mimi na mimi wewe mwanangu.
Nisikize, yule mwanamke sawa, wewe muoe kwa sababu nimempa talaka tatu na talaka tatu mimi siruhusiwi tena ule kumuoa mpaka ule achike au ule afu achike. Ila zikisha saba za mwanzo tu naomba tu mpe talaka kwa sababu mimi nataka nimrudie yule mwanamke afu bado nampenda.
Baridi, nisikilize. Mimi nafanya hivyo kwa sababu mwanangu. Sawa?
Ndio.
Fanya hivyo kwa sababu mwanangu, alafu umenisaidia sana. Tumetoka mbali unajua tangu utoto unajua.
Ndio.
Tumesoma shule moja, tumekulia sehemu moja. Mimi siwezi nikakuacha Mkundaba.
Ndio.
Mimi nitafanya kila liwezekanalo. Lakini nakuomba kisha saba tu. Mimi nampa talaka yule mwanamke umuoe. Mimi sitaki matatizo. Yaani bado kabisa sijajiandaa kwa kuoa. Mwenyewe maisha yangu siyaelewi. Nafanya hivyo tu kwa sababu wewe nakuheshimu. Jambo la ndoa sio jambo la masiara. Na ndio maana kila siku mnaambiwa vijana mnakimbilia ndoa afu mambo yenyewe mwewezi. Usiweze kutengeneza maamuzi ambapo unakuwa uko katika hali ya hasira.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Mariam binti yangu,
Abe mjomba.
ina maana maagizo nilompa shangazi yako kuyazingatia kabisa. Mariam, mimi niongee kama nani yako au kwa sababu sio mzazi wako wa kukuzaa? Mariam, mimi nimeachiwa wewe na wazazi wako. Leo hii Mariam, imekuja riziki ya mume anataka kuoe. Mariam, leo hii hutaki. Ina maana au wanawake wote huko nje walioachika hawana thamani? Au Mariam, unataka humu ndani utuletee watoto wasiokuwa na wazazi? Binti yangu.
Hapana mjomba. Matatizo yalonikuta hata wewe unafahamu. Moyo wangu umekuwa mzito sana. Una sita.
Mariam, Mariam, matatizo tumeumbiwa binadamu.
Ni kweli mjomba, lakini nawaza sana kuingia kwenye hii ndoa. Isije kanikuta kama yale yaliyotokea nyuma.
Mariam binti yangu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Matatizo tumeumbiwa binadamu, Mariam. Na kuomba binti yangu, lipokee hili kwa mikono miwili, na imani Mwenyezi Mungu atakujalia katika safari yako ya ndoa. Usichoke.
Sawa mjomba, mimi nimekubali.
Maneno ndo hayo mwanangu. Uolewe ili makusudi baadaye nitakufanyia sherehe kubwa kuliko ile ya mwanzo.
Sawa shangazi.
Binti yangu, nimefurahika sana na kauli yako hiyo. Na imani wewe ni mtoto bora kwangu, na imani nitakuwa bega bega kwa bega na wewe pamoja na shangazi yako. Usichoke juu ya hilo.
Sawa, mimi nimeelewa.
Mungu akubariki.
Amina mjomba.
Nimefurahi sana.
Selelea, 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 habibi selelea.
Mashallah.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda mpenzi, nakupenda.
Asante sana. Una sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni.
Kweli mume wangu. Asante kwa hilo.
Sijui nilichelewa wapi kuwa na mwanamke kama wewe. Asante mke wangu.
Karibu sana. Maana nimekuandalia kitu kimoja kizuri.
Na ndo nakisubiria kwa hamu sana. Maana hujawahi kuniangusha kwenye sekta hiyo.
Jamani, haya bwana. Maana hizo sifa.
Yaani Mariamu ni mwanamke uliokamilika kwa kila kitu.
Nasema kweli mno.
Sijui nilichelewa wapi. Ah, wow.
Ndio ushafika sasa. Mambo ya Tanga.
Ese. Eh?
Sasa mume wangu, nimekuandalia parachichi kidogo, vimiogo kidogo, vitende.
Naam. Naiona. Naiona pia. Naam.
Kuna vindizi hapa kidogo.
Naziona.
Kuna nazi.
Naam.
Kuna karanga. Haya mume wangu, unaanza na nini?
Nitaanza na chochote kipendacho wewe. Mimi nitaanza nacho.
Mume wangu. Basi mimi naona tuanze na tende. Unajua tende ina utamu wake.
Kabisa.
Ina vikashikashi fulani hivi.
Naam.
Basi mume wangu karibu.
Asante. Ah, Mariamu. Shaanza sasa. Utani wako. Ah, Mariamu. Usifanye hivyo basi.
Basi mume wangu karibu.
Unaisikiaje kwanza? Iko hapa. Hatari. Haya,
Muhogo.
Muhogo wenyewe kama muhogo wa ng'ombe. Acha eh. Sasa mume wangu unajua nini? Hapa bidi ushushie na maziwa.
Maziwa.
Mambo kwetu Tanga nakwambia kila kitu kidogo upate kushushia.
Maziwa.
Lazima ushushie na maziwa ati. Unajisikiaje hapo?
Perfect.
Kila kitu. Basi tena kidogo mume wangu. Wewe tena.
Nimepita vizuri mke wangu.
Inateleza
kabisa. Kinachofuata
basi parachichi.
Parachichi.
Unaonaje hapo? Tamu eh?
Kabisa.
Hapo mume wangu.
Ndizi.
Wenyewe wazungu wanakuambia banana. Mume wangu hadi kulamba. Ah, wewe sikuwezi.
Wangu utanifanya nishindwe hata kutoka ndani niwe nakaa ndani kwa mahaba yako.
Wewe hapa bado ndo kwanza tunaanza.
Nashukuru.
Mume wangu shushe tena maziwa. Unaonaje?
Tamu.
Tena kidogo.
Utamu umezidi.
Basi sijali, asante kwa hilo.
Nilichelewa wapi mimi?
Si ndio ushafika.
Manake chache sana mliopo katika hii dunia.
Kweli?
Kabisa.
Nashukuru.
Nazi.
Basi.
Tamu.
Nashukuru mume wangu.
Naam.
Sasa Karanga.
Kinachofuata? Karanga. Wow.
Wewe tena jamani, vyote vyako.
Bado, bado.
Una haraka.
Bado.
Kweli mume wangu?
Ah.
Hapo.
Najihisi kama nipo kwenye sehemu ambayo sina hata kuongea.
Basi nakushushia. Mume wangu anapenda maziwa nini?
Napenda sana kama unavyopenda wewe. Chengine mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu nilikuwa na malengo na ndoto. Ndoto zangu nilikuwa kumpata mwanamke ambaye atanithamini, atanipenda, atanijali na atanilinda pia. Huwezi amini, nimekupata Mariamu. Wewe ni zaidi ya mwanamke. Wewe ni mwanamke ambao ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine. Ni mwanamke unayejua kuhendo, unajua mapenzi, una sauti nzuri, una lugha nzuri. Mwanamke ni lugha kwa Mariamu.
Asante sana mume wangu.
Nashukuru sana.
Nakupenda pia.
Uchawi dume, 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 uchawi dume.
Nimezama, nimezama kwenye bahari ya penzi, kila nikikutazama najiona sijiwezi, nimezama kwa mapenzi.
Hapo hapo mpenzi wangu.
Ah, wewe tena jamani.
Ya, hapo.
Nakupenda sana mume wangu.
Endelea basi kuimba mke wangu.
Unasema kweli?
Eh.
Baby, nimezama kwa mapenzi.
Mashallah.
Sijui kama nitafika kwetu Tanga kweli.
Hapo angalia. Mke wangu. Kwa nyuma kidogo, msogeze mkono kidogo. Hapo tena kidogo. Tena kidogo. Tena kidogo.
Wewe tena.
Hapo hapo hapo.
Wewe tena mume wangu.
Mke wangu vitu ngoma navikosa mimi.
Basi sijali, kwangu umepata baby.
Alafu njoo kidogo kwenye mabega, juu kwenye mabega kidogo.
Kwenye mabega. Hapo unajisikiaje?
Eh, hapo hapo.
Mimi nimekwambia yani wewe sio unielewi.
Yaani kwa maisha haya. Ah. Nisiwezi, yani siwezi, yani siwezi kuwa mbali na wewe.
Unasema kweli?
Wewe ni moto. Unafikiri? Unajua kuna wanawake au si bwana? Na kuna kopi za wanawake. Wewe mwanamke, yaani umekamilika kwanza mzuri. Unajua kila kitu.
Wewe usiniambie.
Haya mambo mimi ngopo nakosa bwana.
Basi sijali ndio umeyapata.
Yaani natamani kazi yenyewe nifanye humu ndani. Yaani wewe ndio bosi wangu, kila kitu nalipa humu ndani. Sitoki hata nje. Nje nikafanye nini mke wangu?
Basi sijali. Kwanza leo mimi ndo bosi wako.
Eh, hapo njoo kidogo hapo kwenye shingo hapo.
Kwenye shingo. Sijali mume wangu. Imeisha hiyo.
Basi kwa niandalie maji nimechoka mke wangu. Kurudi. Nadhani nitakula chakula changu cha pekee. Chakula changu cha milele.
We. Sijali mume wangu.
Bro, ujue umefeli, ujue sana yani kumwacha yule mwanamke. Sasa hivi angekuwepo kashatu dongo au cha mtume hapa tunaishi hapa. Angalia kwa Manita mpaka dakika hii hapa miogo bado wala nini brother.
Sasa kama miogo bado sikachukua hata viazi.
Ah, sio viazi bro. Mimi siwezi kuchukua viazi mzee wangu, mimi nataka miogo. Mimi sio mwanaume wa daa.
Mdogo wangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe hujui chochote kile. Mimi ndo ninayejua. Sawa. Alafu kuhusu swala la usi ugali ni yule hapa atarudi na ugali utakuwa unapikwa kama kawaida. Uko wewe leo usiwe na wasi.
Ah, umefeli kabisa katika chukua mwana.
Ah, oa vipi?
Mkaa mwana.
Kama kaa.
Ah, naona umepoa wazee.
Harakati zinasemaje mwanangu?
Ah, alhamdulillah.
Au sio? Umetoka jobu nini?
Ah, kutoka jobu hapo.
Au umetoka nyumbani?
Bosi ni changamoto rafiki yangu. Muda wote nipo nyumbani, da mpaka naboreka mshikaji wangu. Siku ya tano leo mwanangu mkundaba ujue.
Kwa zimebakia siku mbili.
Zimebakia siku mbili tu uje kuchukua mkeo ujue. Mimi sielewi. Wewe mwenyewe unajua mimi maisha yangu sio kubana bana muda wote kana. Nimefanya hivyo kwa ajili wewe mwanangu.
Ah, ndugu yangu bwana, mimi nashukuru sana. Na huu ndo rafiki ambao unaotakiwa. Kwa sababu mimi najua changamoto ambazo mimi nilizokutana nazo. Si nikwambieje, katika marafiki ambao nilikuwa na imani kwamba hawatoniangusha, wewe namba moja.
Yani
Na ndio maana sikutaka kuwatafuta watu wengine wote, nikakutafuta kwa sababu nikajua kabisa hutoniangusha. Na wewe mwanangu, tokea tupo mdogo, tupo wote. Tunasoma wote.
Kiufupi labda nikwambie, wewe mimi ndugu yangu. Yaani urafiki umekuwa kama ndugu. Unajua ublaza zako tumetoka mbali sana tangu sisi tupo hivi.
Ndio.
Unaona? Yaani kipindi hicho
Huyu bado dogo hajui chochote wewe.
Wewe yani hata wewe unadondoka. Wewe mimi atakuwa bado mdogo wangu.
Ndio.
Mimi nafanya ile yani passion ya ravu yani, si unajua?
Sawa sawa.
Maana kaona leo hivyo.
Ndugu yangu mimi nashukuru sana. Ila sasa hapo mimi nitaandaa talaka.
Ehe, cha msingi wewe andaa talaka
nitaandaa, nitakukabidhi. Umeona bwana. Mambo mengine ataenda. Mimi nashukuru sana ndugu kwa hilo. Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Usiwaze, cha msingi. Mimi sasa hivi naelekea kwa bi mkubwa, au sio?
Ndio.
Kwa nikasema ngoja nipitie kidogo one time hapa. Sema mambo mengine yatokee.
Rekebisha
mdogo wako anaimba huyu.
Anaimba anaimba atatoka lini?
Fulani hivi.
Basi poa, ina noma ndugu yangu.
Mke wangu. Mama la mama.
Mume wangu tukaoge.
Haya mke wangu.
Ah, ila subiri kidogo. Unajua? Kwetu sisi asili yetu huwezi kwenda kuoga maji ya kuoga hivi hivi. Lazima kuna vitu fulani hivi uviweke.
Vitu gani hivyo?
Si unaona mume wangu?
Mke wangu, hiyo si liki hiyo. Na hiyo ni mdarasini.
Ndio.
Mimi nishazoea hiyo na hivyo vitu navikuta kwenye chai.
Kwenye chai vinawekwa mpaka kwenye maji ya kuoga.
Unanifunza vitu ambavyo vingine nashindwa hata kuvijua mtoto wake. Utanifanya mimi niwe msukule wako Mariamu jamani. Hivi vitu msije na hiyo tena ni nini?
Ngudi.
Huwa unamfanya mtu ananukia sasa.
Yaani unanukia popote unapopita.
Jamani, wewe mwanamke wewe. Umefunzwa na nani wewe mwanamke?
Mambo ya Tanga haya.
Mbona uzuri uliopitiliza?
Mambo ya Tanga mume wangu.
Kuna mwanaume ambaye ataishi. Yaani kila mwanaume atahitaji kuwa nawe kwa sababu una kila kitu cha kuitwa mwanamke bora. Haya, twende tukaoge mke wangu. Au nikusaidie hata kubeba maji.
Ah ah. Nabeba.
Nilikuwa nakujaribu tu.
Haya, twende mume wangu.
Haya, naenda.
Uchawi dume,
Naomba niache kunishika mikono. Nimekwambia naomba niache kunishika mikono. Tena naomba nisikilize kwa makini sana.
Una nini mume wangu?
Naomba nisikilize kwa makini sana Mariam. Kuanzia leo hii mimi Benjeko si mume wako. Nathibitisha nimekuacha. Kuanzia leo shika 50 zako, nishika 50 zako. Kwa kumaanisha hivyo nipo serious. Hii ni talaka tatu. Mimi na wewe tusijuane kwa lolote. Pita huku mimi nipite huku.
Yaani mume wangu unautani sana.
No, I'm not joking, I'm too serious.
Ngoja tuone hiyo talaka, inawezekana ni pesa au hata kiwanja.
Whatever your case, ila nishakwambia sihitaji kuwa na wewe tena na nimekuacha.
Mume wangu, wewe nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Mimi hapa Mariam Selemani najua kuolewa tu, sijui kuachika. Si unaelewa? Uniache hili. Alafu kitu kingine ambacho ukifahamu mume wangu, leo nimetoka hospitali. Mume wangu, unatarajia kuitwa baba.
Are
Yaani nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ameniletea mume bora na sio bora mume.
you serious?
Yaani saba yetu imekuwa ni ya furaha sana. Unatarajia kuitwa baba mume wangu.
Kwa hiyo hapo ulipo ni mjamzito?
Yes, ni mjamzito.
Ndaba.
Ndio.
Nimekuita hapa mwanangu na maana ndio maana sikutaka hata kwenda mtaani kwako pale. Unajua vitu vingine vya secret.
Kweli.
Mwanangu ni mtoto au sio? Jana kipindi nakula. Nishamaliza kula nikampa zile talaka. Nikamwambia kabisa kuanzia leo mimi na wewe basi. Na talaka tatu hizi hapa. Alichokifanya yule mwanamke kazichukua zile talaka kazichana. Alafu akanifuata akaniambia mimi nina ujauzito wako katika hizi siku 7 tulizokaa. 7 zimezaa mtoto, zimezaa matunda. Huko anafurahi kwa kuamini kwamba eti kapata ujauzito. Mimi akazidi kunichanganya. Sasa unabebaje ujauzito wakati mimi tumepanga vitu vingine?
Jeku, nisikilize. Nisikize mimi sawa?
Mambo ndio sio nataka kabisa.
Naomba unisikize basi. Huo ujauzito wa mimba ni kwangu mimi. Umeelewa sijui? Yaani wewe sija kukuchanganya kabisa. Huo ujauzito alikwambia na ujauzito, huo ni kwangu mimi. Huyo mtoto wa kwangu mimi. Benjeko vipi?
Basi
Unakoma wapi? Mbona ukufa kufa?
Basi kama ndio hivyo fresh. Yaani mimi unajua uko nahisi labda utachukulia tena
Mimi sasa kwa nini mimi sina nimekupa kazi hiyo na ukaitekeleza?
Basi kitu kidogo Basi haina noma.
Manake mimi huo ujauzito ni kwangu mimi.
Kama hivyo mwanangu.
Kwa sababu kitanda kizaa haramu bwana.
Kama hivyo sasa mimi ndio ni pressure ndio kaona hiyo mpaka ikaona nipa mawazo. Kama ndio hivyo mimi naenda kumtimua.
Mbona kufa kufa rafiki yangu.
Yaani dakika sifuri naenda kumtimua.
Wewe nisikize. Wewe nenda kamtimue.
Haina. Lakini kuna wanawake wengi wazuri na sura nzuri, maisha mazuri, na nimeshakuwa na wanawake wengi sana katika mahusiano yangu. Kwa nini Mariam? Kwa nini kanifanyia vitu design hii? Hajawahi kutokea mwanamke kama Mariam katika maisha yangu, na ndiyo mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kumpata katika maisha yangu. Ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye lugha nzuri, mwanamke mwenye hekima, ni mwanamke mwenye busara, ni mwanamke ambaye anajua mumewe anahitaji nini kwa wakati, na mwanamke ambaye anajitambua, mwenye mapenzi ya kweli, mwenye vionjo ambavyo wanawake bora wanapatikana katika umri wake. Hapana, nilichelewa wapi kwa na Mariam? Siwezi kumwacha Mariam, siwezi.
Yaani yule mpumbavu lazima atanieleza. Ndugu yangu, mimi nakuhakikishia mimi lazima atanieleza.
Bro,
Sio kwa hiki ambacho alichokifanya.
mimi nilikwambia, lakini urafiki gani wa kugawana na wanawake huo? Wewe umeenda kumpa hela ule mshamba akaenda kuoa kiboya boya, ungeongeza hapa sasa hivi mtajua nyanya, angalia mtajua nyanya wanavyoteketea hapa.
Sikiliza mdogo wangu, mimi yule nilimwamini. Sawa, kwa sababu yule pale yule mimi naye tunaaminiana na tupo marafiki tukiwa tupo wadogo. Umeelewa sijui?
Alafu bro, mimi siwezi kukusikiliza hivyo vitu na wewe na yule mshamba, urafiki gani huo?
Mimi nakwambia yeye, mimi yule atanieleza. Yaani kwa hiki ambacho alichonifanyia, urafiki umekufa. Na kitu ambacho nitachokuja ukifanya, wewe utakuja ukiona mwenyewe. Wewe shahidi. Si tupo hapa. Wewe shahidi.
Hilo swala Hilo swala utajua mwenyewe.
Siwezi kukubali hata kidogo.
Sababu nilikwambia tangia mwanzo, ukajifanya rafiki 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 gani? Sasa hivi kiko wapi sasa?
Hiyo ndo sababu yake. Na ndo maana akapigwa uchawi dume. Sasa bila kupoteza muda, kitu hiko Apatikane mwanamke aulegeze uchawi huo. Sawa sawa?
Sawa.
Apatikane?
Mwanamke uchawi huo.
Alegeze Uchawi huo.
Mimi niko tayari mtaalamu.
Utajitolea.
Nitajitolea kwa ajili ya mume wangu.
Apatikane njiwa wa rangi yoyote aletwe.
Ndio.
Isikosekane nyeupe ndani yake.
Ndio.
Sawa? Tupate chungu kidogodogo. Nafahamu chungu?
Ndio.
Kipatikane chungu, marashirozi kipatikane.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kitambaa cheusi na cheupe.
Ndio.
Alafu itakwenda kufanyika kafara njia panda mchana kweupe, watu wakishuhudia. Mwanadamu huyo atajitolea kwenda kufanya kafara hiyo, asimwogope yeyote yule. Tumeelewana?
Ndio.
Nimeelewana mtaalamu. Mimi niko tayari.
Asimwogope yeyote, akauvunja uchawi ule, uchawi dume ukavunjwa pale. Mwanaume siku zote analegea kwa mwanamke. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Ehe, vikishaletwa hivyo vitu nitajua mimi nitafanyaje. Alafu nitajitolea sadaka, kibuyu changu hiki kitamaliza kazi. Kisha kitaenda kuchoma moto kabisa hiki.
Sawa. Sawa sawa. Basi sawa. Tumekuelewa.
Gharama zangu 200,000. Tumeelewana?
Tumeelewana, tupo pamoja.
Laki ngapi?
200,000.
200,000.
Tupo tayari nifanye kazi?
Tupo tayari, tupo tayari.
Tuko tayari.
Visicheleweshe hivyo vitu, mapema sana viletwe hapa.
Usijali kwa hilo.
Tutamkosa binadamu ule. Na mimi nataka nifanye nioneshe kitu, nimrudishie yule alomtumia mwenzie.
Sawa.
Na tusione huruma. Tukimwacha atakuja kumsumbua tena, huyu anaweza akaua.
Ni kweli kabisa.
Sawa, sawa.
Haya, mimi naondoka tena jamani.
Haya.
Haya.
Safari.
Sawa.
Manikali chapa dia chapa.
Mbichi nile nenepe, nyama mbichi nile nenepe, nyama mbichi nile nenepe, nyama mbichi nile nenepe. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Okay, ende vile. Palasha kwapi? Sikiliza, sasa.
Ndio.
Nataka nitafutie maji. Kalete maji. Letelea maji.
Mwanikali atete alipata pakati. Aune ole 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 ole. Ipanikiaka au kuna jiswaka. Imali kwa jaswaka. Au kuna nisana. Ne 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 mali chaka kwa chawi wonechi chawi wagaji chawi wagaji chawi wagaji. Ne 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 ne.
Sawa sawa.
Sawa.
Njia panda. Inaenda kufanyika kafara sawa sawa.
Sawa.
Shikilia hiyo. Shikilia hiyo. Unatoka hapa sawa sawa? Naenda nyumbani moja kwa moja. Hivyo hivyo ulivyo. Usimwogope mtu. Nenda kafunge kaniki yako nyeusi hapa. Mgonjwa wako mfunike nyekundu, nyeusi, nyeupe. Nyeupe rangi hapa, sawa?
Sawa.
Ukishamfunika mgonjwa wako nyeupe, mfunge kitambaa machoni mwake. Chochote rangi yote mfunike.
Sawa.
Nenda mpaka njia panda. Usimwangalie mtu. Shikilia kitu kinuio kichwani kwake. Sawa?
Sawa.
Alafu sema apone mume wangu. Jina lake si unalifahamu?
Sawa. Nalijua.
Litaje jina lake mara tatu. Alafu pasulia mbele yake alipokalia pale chini pa.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Unjua muona?
Ndio.
Utafungulia ikamba.
Sawa.
Utamshika. Alafu utamrusha pale pale aende. Arudishe mabaya kule alipotoka.
Alipotoka.
Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Utafanikisha. Alafu kibuyu yangu hiyo sawa? Haina kazi tena. Utarudi nyumbani utaichoma moto.
Sawa.
Utachoma?
Utaichoma moto.
Tunachoma kila kitu. Sawa sawa?
Sawa mtaalamu.
Kamatia hii. Kamata, usiogope. Si unampenda mume wako?
Ndio nampenda.
Ah, usiogope.
Mwanikale chapa dia chapa. Mwanikale atete alikwa chapa kati. Aone ole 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 ole. Ipale kiaka au kuna jiswati. Imali kwa jaswakati. Au kuna lisana. Ne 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 mali chaka kwa chawi woleshi chawi wagati chawi wagati chawi wagati.
Ndugu yangu vipi? Vipi sasa? Uone nini sasa? Uone nini tatizo nini? Mtulie, kuna shida nini? Imekuwaje mpaka uone? Ndugu wangu sioni. Tulia kwanza, uone vipi sasa? Uone vipi unachanganya eh? Bro, vipi kwani shida iko wapi eh? Uone umefanyaje? Ndugu wangu sioni mimi. Uone? Wewe unajua unachanganya wewe. Tulia, tulia. Tulia basi bro, tulia. Tulia basi mzee wangu. Shida wewe, tulia basi. Tulia basi tujue tunafanyaje basi.
Uchawi